Ni Habari Kwanza.
Ilikuwa tarehe 9 mwezi Machi mwaka 1980 alizaliwa mpambanaji uwanjani ambaye atabaki kwenye kumbukumbu za wapenzi na wanasoka Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Mafisango ni Mrwanda aliyezaliwa katika mji wa Kinshasa nchini Kongo. Naweza kusema yeye alizaliwa kuja kuwa kiungo wa ulinzi, kiungo mwenye kutaka mafanikio kwa kila anachokifanya. Patrice Mutesa Mafisango unaweza kumuita mpambanaji, lakini kule Rwanda walimuita kwa jina moja tu la Mzalendo. Hakika atakumbuka kwa mambo mengi, lakini katika soka huyu ndiye aliyekuwa muhimili wa Simba kipindi cha msimu wa mwaka 2011 hadi 2012 kabla ya kukutwa na umauti. Mungu alitoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Mafisango alifariki mwezi wa 5 tarehe 17 mwaka 2012 akiwa na miaka 32 pekee. Hakika alifariki akiwa bado umri unamruhusu. Hiyo ilikuwa ni siku chache baada ya Simba kurejea kutoka nchini Sudan katika mchezo wa shirikisho dhidi ya Al Hilal Shendi ambapo Simba walipoteza kwa mikwaju ya penalti. Ilikuwa ni saa 4 asubuhi ya Mei 17 ambapo ripoti zilisambaa kuwa Mafisango amefariki dunia baada ya gari lake kuacha njia na kupata ajali akijaribu kumkwepa dereva bodaboda katika eneo la Keko. Ilikuwa ni siku chache baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kurejea kutoka nchini Sudan katika mchezo dhidi ya Al Hilal Shendi ambapo Simba walipoteza kwa mikwaju ya penalti. Ilikuwa majira ya saa 4 asubuhi ya mwezi wa 5 tarehe 17 mwaka 2012 pale ambapo taarifa zilisambaa kuwa kiungo wa Simba Patrice Mutesa Mafisango amefariki dunia baada ya gari lake kuacha njia katika harakati za kutaka kumpisha mwendesha bodaboda katika eneo la Keko jijini Dar es Salaam. Kifo cha Mafisango kilithibitishwa na aliyekuwa msemaji wa Simba kipindi hicho Bwana Ezekiel Kamwaga na kuthibitisha kuwa Mafisango alifariki akiwa anawahishwa hospitali ya taifa Muhimbili baada ya ajali. Taifa liliingiwa na simanzi, huzuni, vilio na hofu kubwa kwa taarifa hizo, sio Tanzania tu bali hadi kwao Rwanda huzuni ilitawala. Siku ya kifo chake Patrice Mutesa Mafisango ndiyo siku aliyohitajika kwenda kwao nchini Rwanda kwa ajili ya kujiunga na timu ya taifa katika maandalizi ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Algeria. Aliyekuwa kocha mkuu wa Rwanda kipindi hicho Bwana Micho ndiye alitoa hisia zake na kusema kuwa hakika taifa la Rwanda limepoteza kiungo mahiri wa timu. Juma Kaseja, Cholo Kapombe, Yondan, Huru Suleiman, Mwambungu, Kazimoto Mwinyi, Felix Mumba Sunzu, Haruna Moshi Boban, Emmanuel Okwi, wote hawa huenda wakawa na kumbukumbu zao binafsi kumhusu Patrice Mutesa Mafisango. Ama hakika Simba ilipata simanzi kubwa na Rwanda walipata pigo kubwa. Huyu ni Patrice Mutesa Mafisango. Baadhi ya timu ambazo alikipiga Mafisango enza uhai yake ni pamoja na APR ambapo alitumikia mwaka 2006 hadi 2007, Atako 2007 hadi 2009, 2009 hadi 2010 Mafisango alitumikia klabu ya APR nchini Rwanda, na 2010 hadi 2011 akaitumikia Azam yenye makazi yake pale Chamazi jijini Dar es Salaam, na 2011 hadi 2012 alitumikia Simba hadi umauti ulipofika. Timu ya Rwanda Mafisango alichezea jumla mechi 23 akifunga magoli mawili pekee, na huyo alikuwa ni Patrice Mutesa Mafisango. Ama hakika Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Endelea kupumzika kwa amani Mafisango.